الحمد لله الفتاح العليم ذي الفضل العظيم، وأشهد أن لا إله إلا الله الهادي إلى صراط المستقيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ذو الخلق العظيم، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أفضل صلاة وأشرف التسليم. Jana tuliingia kuelezea hukumu zinazofungamana na saumu. Tukasema kuna saumu za wajib na saumu za sunna na saumu za karaha. Leo ndio tutakamilisha kigawanyo cha mwisho ambacho ni kuelezea saumu za haramu. Kuna saumu ukifunga basi saumu ile uliyoitekeleza inakuwa ni haramu kwako wewe. Sasa ni saumu gani hizo ambazo zimeharamishwa na sheria? Tukimaliza kigawanyo hichi cha mwisho, insha Allahu taala tutaingia moja kwa moja kuelezea masharti ya kuswihi saumu. Sasa hapa haramu imegawanyika vigawanyo viwili. Kuna saumu ukifunga ni haramu pamoja na kuswihi saumu yako, upate thawabu, lakini ile saumu yako itakuwa umefunga tu, umepandamanisha makatazo ya Mwenyezi Mungu, upate thawabu, lakini ni haramu saumu hiyo uliyoitekeleza. Kisha kuna haramu pamoja na kuswihi, kuna haramu pamoja na kutoswihi, kuna na haramu pamoja na kuswihi. Haramu imegawanyika vigawanyo viwili: haramu pamoja na kuswihi, haramu pamoja na kutoswihi. Nimerudia mara mbili ili kuliweka wazi suala kama hili, kwa sababu ukitaja kitu haramu huwa kinashtusha moja kwa moja, unaona hili jambo limekatazwa na napata madhambi, lakini inakuwaje haramu hini pamoja na kuswihi saumu, na haramu hini si kwa kuswihi saumu? Kwa hivyo haramu kuna maasiha, kuna na maadami siha, pamoja na kuswihi ile saumu umeitekeleza imeswihi. Kisha kunaona umeitekeleza ile saumu umekatazwa, lakini haisihi, yani haikubaliki kuwa umefunga. Mfano wa haramu ya kwanza, haramu pamoja na kuswihi saumu, ni kama funga ya mwanamke aliyeolewa pasi na idhni ya mumewe, saumu zaujati biduni idhni zaujiha. Mwanamke anapotaka kufunga saumu ya sunna atakiwa amtake idhni mumewe ili amruhusu. Akikataa, basi mwanamke hafai kufunga. Akifunga ni haramu. Mfano, mkeo atakufunga Jumatatu au atakakufunga yaumul bidh, wewe mumewe ukamkataza, bana, sikuruhusu ufunge, hafai kufunga. Akifunga ni haramu, lakini ile saumu yake ameifunga mathalan Jumatatu, itaswihi ile saumu yake, lakini ataandikiwa nini? Ataandikiwa madhambi ya kumuasi mume wake, ya kutomsikiliza mume wake. Wanawake wapaswa wafahamu mambo haya.
Na ikiwa mume amekukataza na wewe una lazima wataka ufunge, basi zungumza naye kwa lugha mzuri, si kwa lugha za kujibizana na za jeuri. Na wewe pia upande wako kama mume usiwe mgumu kupitiliza, usimkazie mkeo. Ndoa ni mahaba na mawada. Wanaume wengine wazito, thakili sana. Mruhusu afunge madamu amekuomba ataka kufunga. Ile umedhikika, wamhitaji, bwana, kwa leo mke wangu usifunge, nitakuhitaji. Na hii saa nyingine umetoka safari mbali, una shauku na mke wako, na wake pia nao wapaswa wafikirie waume zao. Ndio umeingia leo usiku na kesho yeye anafunga. Muhimu kuchungana, mume amchunge mke wake na mke naye amchunge mume wake. Tusiweni wa binafsi, mume usiwe mbinafsi na mke usiwe mbinafsi. Hata wivu wako pia usikupelekee kwenye ubinafsi. Wivu kweli, mwanamume asiyekuwa na wivu hana ghaira na mkewe. Yatakana wivu tuwe nao, lakini pia tusiweni na wivu wa kupitiliza kiasi kwamba wivu ule unatuletea utesi, unaondosha mapenzi kwa wake zetu. Kwa hivyo tuweni na hudud, tutafanikiwa. Hivyo mke kufunga pasi na idhini ya mumewe saumu ya sunna haitakikani. Akifunga saumu yake itaswihi, saumu itaswihi, lakini ni haramu kule kufunga ile saumu. Hii ndio maana haramun maa siha. Kisha kuna haramun maa adami siha, haramu pamoja na kutosihi saumu. Na hapa ziko sura tano, tutazitaja zote. Haramu pamoja na kutosihi saumu. Natumai nimeeleweka mpaka hapa. Ya kwanza ni saumu yaumi Eid al-Fitri, ni funga ya siku ya Eid al-Fitri. Na Eid al-Fitri ni siku ya kwanza ya mwezi wa Shawwal, siku ya kwanza ya mwezi wa Shawwal hufai kufunga. Na saumu yaumi Eid al-Adha, funga ya siku ya Eid al-Adha ambayo ni siku ya 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Saumu ya Idi mbili, Idi ya mfungo kwanza ya Shawwal na Idi ya mfungo tatu ya Dhulhijja. Tumekatazwa kufunga siku za Idi kwa hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama naha an siyami yaumaini, Mtume alikataza saumu ya siku mbili, yaumul adha wa yaumul fitri, siku ya Idul Adha na siku ya Idul Fitri. Hufai kufunga hata ukafunga mwaka mzima, jua kwamba masiku haya uliokatazwa hufai kufunga. Masiku ya Idi ni masiku ya furaha, si masiku ya funga. Ya tatu ni saumu ayami tashriq, funga ya masiku ya tashriq. Masiku haya yameitwa masiku ya tashriq kwa sababu ya kuchomozewa masiku haya na jua, yang'arishwa masiku haya na jua, ambayo ni tarehe 11 na 12 na 13 katika mwezi wa Dhulhijja. Tarehe 10 ni Idi Dhulhijja, hufai kufunga, na pia masiku yanayofuata baada ya Idul Adha ambayo ni tarehe 11, 12, 13 ni haramu masiku haya kufunga, na haiswihi saumu yako kufunga katika masiku haya, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ayamu tashriqi ayamu aklin wa shurbin, masiku ya tashriq ni masiku ya kula na kunywa, sio masiku ya funga. Sura ya nne ni saumu nisfi al-akhiri min Sha'ban, ni funga ya nusu ya pili katika mwezi wa Shaaban. Nusu ya kwanza ile funga, lakini nusu ya pili umekatazwa kufunga, ambayo ni tarehe 16, 17, 18 mpaka mwisho wa mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema idha ntasafa Shaaban, ikifika nusu ya Shaaban, nusu ya pili, fala tasumu, hilo ni katazo, msifungeni. Lakini ukipatikana hali fulani unaweza kufunga nusu ya pili katika mwezi wa Shaaban. Kama hali gani? Kama ikiwa saumu yako ni ya qadha, bado wadaiwa na hujalipa, basi watakikana ulipe. Waweza ukafunga nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban, kwa sababu ikifika Ramadhani na bado hujalipa, ikafika Ramadhani nyingine na bado wewe unadaiwa, basi itakulazimu ile Ramadhani iliyokukabili uifunge, na itakulazimu ulipe yale masiku unayodaiwa ya Ramadhani iliyokufutu pamoja na fidia, kibaba. Kila saumu unayoilipa utaitolea na nini? Utaitolea na kibaba. Kuna watu wengine ni wazembe, Ramadhani mpaka Ramadhani na adaiwa pengine siku mbili tatu, anashindwa kufunga siku mbili tatu mpaka Ramadhani nyingine inafika. Na wengine ni hivyo, mpaka imefika nisfu Shaabani bado hajalipa, ijapokuwa waweza ukalipa, lakini qadha si kitu cha kufanyia maskhara. Wenye kujali hujali, madamu wadaiwa, fanya haraka ulipe, uondokane na dhima. Sura ya tano ya mwisho ya saumu tuliokatazwa ni haramu pamoja na kutoswihi ni saumu ya siku ya shaka. Siku ya shaka ni siku ya 30 ya mwezi wa Shaaban. Pindi watu wanapoongelea habari za mwezi kiasi kwamba maneno yao yanazalisha shaka juu ya kuandama kwa mwezi. Sasa ile siku ya 30 madamu 29, hawa wanasema mwezi umeonekana, hawa wanasema mwezi haujaonekana, lakini yale maneno yao yafidisha shaka. Hufai kufunga ile siku ya shaka, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man sama al-yawma alladhi yashukku fihi an-nas, yoyote mwenye kufunga siku ambayo watu wameifanyia shaka, ambayo ni siku ya 30 ya mwezi wa Shaaban, faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, huyo atakuwa amemuasi baba yake Qasim, yani amemuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni baba yake Qasim sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ziko hali ambazo waweza ukafunga nusu ya pili ya Shaabani na siku ya shaka, tuzichanganye kwa pamoja, ikiwa saumu ni ya qadha au ikiwa saumu ni ya kafara au ikiwa saumu ni ya nadhiri, na nadhiri yenyewe isiwe mtu ameweka nadhiri ya kufunga masiku hayo. Mtu ameweka nadhiri ya kufunga nusu ya pili ya Shaabani, haifungiki nadhiri yake. Mtu ameweka nadhiri ya kufunga siku ya shaka, haifungiki, lakini aliwahi nyuma kuweka nadhiri ikawa hajaitekeleza ile nadhiri na imefika nusu ya pili ya mwezi wa Shaabani au siku ya shaka, siku ya 30 ya mwezi wa Shaabani, aweza kufunga. Si umeona hizi hali za kuruhusu wewe kufunga. Pia ikiwa ni sunna ya mazoea kama sunna ya Jumatatu na Alhamisi, watu wana desturi ya kufunga Jumatatu na Alhamisi. Jumatatu ikaafiki ni nusu ya pili ya Shaabani au Alhamisi, au siku ya shaka ikaafiki ni siku ya Jumatatu au Alhamisi, waweza ukafunga. Endelea na uradi wako, endelea na ada yako ya kufunga Jumatatu au Alhamisi. Vile vile waweza ukafunga nusu ya pili ya mwezi wa Shaabani ikiwa utaiunganisha nusu ya kwanza na nusu ya pili. Mfano, ikiwa ulifunga tarehe 15 ya mwezi wa Shaabani, basi tarehe 16 si nusu ya pili imeingia, waweza ukafunga tarehe 16. Na ukifunga tarehe 16 hali kadhalika namna hiyo hiyo unaweza kufunga tarehe 17 mpaka mwisho wa mwezi. Lakini ukila siku moja, mfano tarehe 18 umekula, basi ndio basi mpaka Ramadhani kamili, isipokuwa ikiwa una uradi wako wa kufunga ni Jumatatu au Alhamisi kama tulivyoelezea. Tutazungumza haya kwa utaratibu kiasi cha kueleweka, na Mwenyezi Mungu atufahamishe, sababu haya ni masala ambayo yanawatatiza watu. Ndio maana tumeona tuelezee kwa namna hii ili yapate kueleweka.
Hizo ndio saumu ambazo ni haramu watu kufunga. Saumu za sura tano hizi tulizozitaja, saumu ya Eidul Fitri, saumu ya Eidul Adha, saumu ya ayami tashriq, saumu ya nusu ya pili katika mwezi wa Shaabani na saumu ya siku ya shaka. Hizi siku usifunge. Leo tutaingia kuelezea masharti ya kuswihi saumu. Masharti ya kuswihi saumu ni manne. Yakipatikana masharti haya manne, basi saumu yako itaswihi. Bila ya kupatikana masharti haya manne, saumu yako haitoswihi, kwa sababu haya ni masharti ya kuswihi saumu yako. Ni yapi hayo? Sharti ya kwanza ni alislam, ni mtu kuwa Muislamu. Haiswihi saumu ya asiyekuwa Muislamu. Asiyekuwa Muislamu hata akiwa ni msomi kutuliko, ajua fiqhi, akasema ngoja bana mimi nifunge kama Waislamu, haitoswihi saumu yake. Ila ni nini? Wewe si Muislamu, tamka shahada ufunge. Kwa hivyo sharti ya kwanza kusihi saumu ni mtu kuwa Muislamu. Fayushtaratu an yakuna musliman jami'an nahar, na hizi zote hii ni kaidi ya jamia nahar katika masharti matatu ya mwanzo ni lazima, yani awe ni Muislamu mchana wote wa Ramadhani. Nafikiri tukisema mchana wa Ramadhani tunaelewa ni kwamba kile kipindi cha kuanza saumu alfajiri mpaka maghrib, basi wewe uwe ni Muislamu. Lau mtu aliritadi, falau irtadda lahdhatan wahida batala saumu, lau mtu aliritadi hata mara moja tu, na kuritadi kunao kuritadi kwa kauli, na hakuna maskhara, hakuna maskhara katika dini. Maskhara ni mambo marufuku. Kwenye upande mwingine hufai kufanya maskhara. Usifanye jokes ukamwambia mtu mimi nimekuwa kafiri au mimi nimeritadi. Ah, mimi naye nimekudanganya tu, na ni jokes, nawezaje? Ndio usharitadi. Ukinena tu hata maneno ya kikufuru ambayo Muislamu haruhusiwi, utakuwa umeritadi. Kwa hivyo chunga ulimi wako usije ukatamka maneno ya ridda, ya kuritadi. Ukiritadi saumu yako itabatilika hata kwa dhihaka, na ikibatilika saumu yako imebatilika. Hata pale pale ukasema nimerudi kwenye Uislamu, kweli umerudi kwenye Uislamu, wewe ni murtadi, lakini utailipa ile saumu yako. Na mtu yoyote aliyeritadi, yani aliyetoka kwenye Uislamu baada ya kuiona haki, akirudi kwenye Uislamu anapaswa faradhi zote azilipe. Ikiwa uliritadi mathalan kisha ukarudi kwenye Uislamu, imepita miaka 50, una swala za miaka 50 za faradhi, una saumu za miaka 50 za faradhi. Namna hii. Hii ni kwa ajili ya kumfanyia uzito. Na naam, murtadi hukumu yake katika miji ya Kiislamu, hukumu ya murtadi ni bidharbi unuqihi, ni kukatwa kichwa chake. Yoyote aliyeritadi, sio hapa kaona mtu ameritadi ukasema ngoja ni mchinje. Sio wewe. Haya hayafanywi na maamuzi ya mtu binafsi, haya hufanywa na maamuzi ya hakim. Hakim kwenye miji ya Kiislamu anamhukumu yule mtu kutoweka. Murtadi hufanywaje? Ukatwa kichwa chake. Vipi baada ya kuijua haki kisha unatoka kwenye haki, unakuwa mdhalimu waziwazi? Mtu anakuwa Muislamu kisha anatoka kwenye Uislamu, na ni madhambi makubwa sana. Tayib, sitaki kusherehesha zaidi kwa sababu ya muda. Ya pili ni al-aqlu, ni kuwa na akili. Mwenda wazimu haisihi saumu yake. Tumfungishe mwenda wazimu, atafunga vipi wakati akili hana? Ni mpaka awe na akili. Na hapa muradi wa aqlan ni mumayizan, hata mtoto mdogo ambaye hajakuwa mumayiz haisihi saumu yake, lakini ambaye ni mumayiz. Mumayiz ni yupi mtoto ambaye ni mumayiz? Ziko taarifu kadhaa za mumayiz, lakini tuichukue taarifu hii. Ni mumayiz ni yule anayekula mwenyewe na kunywa mwenyewe na kutamba mwenyewe na kufahamu khitabu unayomzungumzia na kukurudishia jawabu, ukimuuliza naye anakujibu. Huyo mtoto anakuwa mumayiz, lakini haitwi baligh. Kwa hivyo mumayiz akifunga saumu yake itaswihi, lakini asiyekuwa mumayiz haisihi.
Na saumu ya mumaiz ambaye hajabalighi itafungika sunna, haifungiki kama faradhi. Tayib, kwa hivyo yatakikana mtu mwenye kufunga saumu ili isihi saumu yake awe na akili mchana wote wa Ramadhani. Hii maana yake nini? Lao mtu amepandwa na wazimu, sasa hivi amefunga na akili zake timamu, imefika bado dakika bado kidogo tuingie maghrib, akachizika. Hata pale pale akipata akili, saumu yake tayari ishabatilika, saumu yake imebatilika, atailipa ile saumu yake. Lakini kuilipa si lazima, ni sunna kuilipa, ni sunna kuilipa, lakini sio lazima. Ya tatu katika masharti ya kusihi saumu ni annaqau min alhaidhi wan nifas, kusafishika, kutakasika, kutahirika kutokamana na haidhi na nifasi. Mwanamke ili saumu yake iswihi ni atahirike mchana wote wa Ramadhani kutokamana na hedhi na nifasi. Lau alipata hedhi karibu na maghrib, katika wakati wa mwisho ampata hedhi, saumu yake itabatilika na atalazimika ile saumu afanyaje? Ailipe. Mwanamke katika sheria ya Kiislamu ameambiwa alipe saumu, lakini hakuambiwa alipe swala kipindi cha ada yake. Mwanamke kipata ada yake, saumu ni lazima ailipe, lakini swala si lazima. Kwa sababu gani? Hii yaitwa raful haraj. Mwenyezi Mungu amemuondoshea uzito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama jaala alaikum fi dini min haraj, sikujalia kwenu nyinyi uzito katika dini. Mwanamke kila mwezi ana ada yake anapata, tukimwambia alipe itakuwa kuna haraj, kuna uzito wa kulipa swala. Swala ni jambo la kila siku, lakini saumu kwa mwaka mara moja. Kwa hivyo saumu hakuna haraj katika kulipa saumu, yenyewe ni ayaman maadudat, siku 29 au 30, itategemea na mwandamo wa mwezi. Kwa hivyo kulipa saumu ni lazima, lakini swala halipi, kwa sababu kulipa swala kuna uzito, lakini kwenye kulipa saumu hakuna uzito. Kwa hivyo mwanamke akiwa katika hedhi saumu yake hafungi, na ikiwa amepata hedhi akiwa iwafunga ile saumu yake itabatilika, atailipa ile saumu yake. Na lau mwanamke alitahirika katikati, mfano sasa hivi mwanamke amefanyaje? Ametahirika, ni sunna afanye imsak. Sunna afanyeje? Afanye imsak mpaka maghrib, na ni lazima kwake yeye kulipa. Sharti ya mwisho ni alilmu bikauni alwaqti qabilan lisawm, ni mtu ajue ule wakati uliomkabili ni wakati wa saum. Vipi yani? Ajue ile siku ambayo yeye ataka kufunga ni siku ambayo saumu yake yaswihi ndani yake kuifunga, si katika yale masiku aliyokatazwa, kama yale masiku ambayo tumeyataja, siku ya Idi, masiku ya tashrik. Hizi ndio sharti za kusihi saumu. Insha Allahu taala, kesho tutaelezea masharti ya ulazima wa kufunga. Kuna tofauti mbili, kuna masharti ya kusihi saumu, kisha kunaona masharti ya ulazima wa kufunga. Insha Allahu taala, kesho tutakuja kuyaeleza haya masharti ya ulazima wa kufunga. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya mengi au machache kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah, kama tulivyoeleza, ikiwa kuna mtu atakuwa na suala lolote, usikubali ile suala likukere, unaweza kutuuliza, unaweza kuuliza suala ndani ya maudhui au pia nje ya maudhui, lakini tuandikie karatasi. Insha Allah taala, siku ifuatayo tutalishughulikia suala hilo kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam.